Baada ya ile mitano kukamilika. Mtizame itakuwaje. Moja.
Engineer Hersi pale anashangilia na wabunge wameingia uwanjani wakishangilia.
Hali imeshakuwa kama mchezo, mchezo wenyewe umekuwa kama mchezo. Kumfunga Simba ni kawaida. Leo tena mmewafunga wabunge wa Simba kwa mikwaju ya penalty. Unalizungumziaje hili sasa?
Sisi kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, michezo imefanyika vizuri hapa, hususan mchezo wa mpira wa miguu ambao umeteka hisia za watu wengi, na mwisho wa siku tumeweza kuondoka na ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Mechi haikuwa rahisi kama tulivyokuwa tunadhani. Mara ya mwisho 2017 tuliwapiga goli 5. Wameimarika kidogo safari hii, tumeona timu yao wamekodi kodi majeshi kidogo, lakini ndio hivyo wamesaidia kupata sare 1-1 dakika 90, baadaye wakaja kufa kwenye changamoto za penalty. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuwapongeze waheshimiwa wabunge ambao wamewakilisha vizuri klabu yetu, na hii imedhihirisha kwamba kokote ambako Yanga yupo na huo mchezo ukamhusisha Simba, basi Simba atakuwa mnyonge kwenye huo mchezo. Kwanza wamekimbia hapa. Wamekimbia hapa. Tulialikwa wote hapa. Mwenyekiti wao alialikwa kwa sababu kanuni ilitengenezwa, rais wa Yanga na mwenyekiti wa Simba waje waongoze hizi timu hapa. Mwenyekiti amekula nyoya hapa, hajaonekana. Akatoka taarifa amemtuma CEO wake, naye amekula nyoya hapa. Akatoka taarifa na msemaji wao anakuja naye amekimbia hapa. Kwa hiyo kimsingi wametelekeza timu yao ya bunge. Ingekuwa jambo la ovyo tukishindwa kuwakanda leo, na wameshatelekezwa kama hivi. Kwa hiyo nafikiri waheshimiwa wabunge ambao ni makolo, baada ya mechi hii sasa wajaribu kuwasiliana na wenzao, waambie nini kimewasibu hadi hapa. Mchezo mwingine unaendelea hapa. Hapa nako atakaa hapa.
Naona mnavutwa.
Hapa atakaa, ni swala la muda tu.
Okay. Kuna jana mara baada ya presi kuna watu wakawa kama wanatoa maoni kwamba mngeenda extra mile zaidi, kwamba mchezo huu ukawa hata wahisani, kwamba wabunge wa Simba na wa Yanga mkicheza kinachopatikana mnaenda kupeleka sehemu. Wewe kama msemaji wa Yanga umelipokea hili na umelichukuliaje?
Mimi nafikiri ipo zaidi kwa waandaaji, na hata ukiangalia msimu huu wa Bunge Bonanza, theme ya tukio lenyewe, theme ya Bonanza yenyewe ni kutengeneza umoja. Ndio maana na slogan ya mwaka huu ni utani wetu, umoja wetu. Wamejaribu kuichukua michezo yote ya bunge na kuivika utani wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ujumbe ambao unapatikana hapa nafikiri ni mkubwa zaidi kulinganisha na hisani. Maana yake tunajaribu kuunganishwa pamoja kama taifa, jaribu kupewa ujumbe kwamba licha ya utani ambao tuko nao, lakini huu utani unatakiwa utuunganishe, sio utenganishe. Ndio maana leo michezo ni mbalimbali, watu wa Simba na Yanga wako hapa, lakini mwisho wa siku kinachopatikana hapa ni umoja, ni furaha. Kwa hiyo naamini mbali na wazo la kupata hela, lakini wazo pia la kupeleka ujumbe wa umoja kama taifa ni wazo zuri sana ambalo wabunge wamekuja nalo pia kwa safari. Kwa hiyo kwa hayo maoni, pengine wakati unaofuatia yanaweza kufanyiwa kazi inshallah.
Okay, nyinyi mmetumia mchezo huu kwa ajili ya kuweza kusajili wanachama. Malengo yenu yalikuwa ni kusajili wanachama wangapi siku ya leo kwenye mchezo huu?
Nafikiri tulikuwa na target ya wiki nzima, ndio maana timu yetu ya usajili itangulia huku wiki nzima. Siwezi kukwambia public ni target gani, lakini tumefanikiwa zaidi ya malengo ambayo tuliyaweka. Idadi ya wanachama ambao tumewavuna hapa Dodoma ni kubwa zaidi toka siku ya kwanza ambao idara yetu ya mashabiki na wanachama ilikita kambi. Kwa hiyo tunaamini Dodoma ni ngome ya klabu ya Young Africans, ni sehemu yenye mashabiki wengi, na tunataka tuvune pia wanachama wengi kutoka hapa kuhakikisha tunakuwa na msingi mizuri ya kiuchumi ya klabu yetu.
Okay. Tumeona watani wenu jana wamerudi mazoezini, vipi nyinyi?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.